Moja kati ya joints ambazo ilifanya vizuri sana. Lamar, hii nayo pia ilikuwa hatari sana, ilisumbua hii, eh?
Yeah. Sio mchezo.
Ilisumbua sana. How was it lakini mapokezi haya katika ile age ilikuwaje? Ulikuwa unayapokeaje hasa?
Ilikuwa normal tu kwa sababu ndo kama ninavyosema, kwa sababu ni kitu tofauti, lakini sasa fanya kazi na artists ambao washatoka tayari, kilikuwa kitu ambacho kiko tofauti zaidi.
Yeah. Ndio ilikuwa nakupa excitement hizo, eh?
Yes, go create. Lakini ukisikiza hata hiyo Wajua Wai, kuna chords Ambrose amecheza mwishoni kabisa, kuna keys amecheza kwenye outro ile.
Sure. Okay. Yeah.
Yeah.
Of course na
Hata kwenye intro alini introduce.
yeah.
Yeah.
Na of course hii ilikuwa ni time ambayo Bounce, yeah?
Yes.
Wao walikuwa wameintroduce Bounce.
Yeah, inspiration imetoka kwa Ambrose unajua.
Of course, yeah.
Yeah, kwa sababu Bounce imeanza toka 2002 kina Bamboo,
Bambu, Bamzigi, wale kina Bamzigi.
Kenya.
Bamzig, Nora Baba Stars na Simara.
Yeah.
Nura aka Baba Stars, Sharp Chamber Squad, Madogo Digital
Ambao bila shaka kabisa Madugu Digi ndio
Ndo ameintroduce, yes.
Founder.
originators kabisa, eh?
Yeah, ingawa Madugu Digital naye ameitoa kwa Eric Salmon. Yeah.
Bounce.
Yeah. Bounce ni Eric Salmon.
Utanifanya niende nikapitia sasa leo.
Just like music, pim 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 pim. Pim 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 pim. Pim.
Lakini sasa
Yeah, akaicreate ikawa kwa touch yake.
kwa touch yake, unajua sasa kilichokuwa kinatofautisha bounce hii na aina yoyote ya mziki ni that bassline hiyo tu ilikuwa inavuta.
Lakini Bounce imeanza huko. Ni tom ile ama tabla, tunatumia tom, tube, lakini hiyo pia kipindi cha Ogopa DJs.
Ni tom, eh? Ambayo ilikuwa inapigwa na bassline, sio? Walitumia.
Kama unakumbuka beats nyingi za Ogopa DJs zilikuwa zina hizo tabla na hizo toms.
All right.
Kuna Tattoo, kama unakumbuka Tattoo.
Tattoo.
Tatu tatu.
Yes. Kuna Tattoo, yani nyimbo
Kuna nyimbo kama nani, of course nyimbo kama of course nyimbo ya nani, Nameless na nani na Mr Lady
hata
Okay.
Juju.
yes, hata nyimbo ya Mwasiti ilikuwa nimekuwa inspired na Tattoo.
How?
Yeah. No, yeah, how, yeah.
How ilikuwa inspired na Tattoo?
Tattoo, unakumbuka nyimbo yao Mateso ya roho na, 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 na.
Ah, okay.
Ndo inspiration ilitoka huko.
So yani ni kwamba hapo sasa ni kwamba Dunga alikuwa anakusikiza pia nyimbo zingine au wewe pia ulikuwa unasikiliza kama hizo za Kenya?
Mimi nasikiliza genre tofauti, kwa hiyo nikawa nachukua vitu kutokana na soko linavyotaka.
All right.
Yeah.
Okay. Sawa. Hiyo ilikuwa ni ngoma ya Datas na Squeezer, wimbo unaitwa Wajua. And when we get back tutarudi kidogo na tutaangalia moja kati ya vipaji ambavyo kusema kweli Lamar kama aliviibua kidogo, na huu ndio mchango wake mkubwa ambao unamfanya Lamar pia anabaki katika heshima yake. Yawezekana wasanii walikuwepo, lakini mchango wake uliwafanya wakaendelea kufahamika zaidi na kufanya vizuri zaidi. So tutakuja kuangalia hao. Ladies and gentlemen, tuko na the one and only mkali anafahamika kwa jina la Lamar, na kusema kweli tumekuwa na wakati mzuri pia tunajaribu kupitia some of the tracks na nitajaribu kupitia pia maeneo ya X huko. Najua leo siko tumekuwa tight kidogo na Kipara yupo hapa, waga anapenda kupitia pitia hapo na mambo yametu tight, lakini tutaangalia uwezekano, au sio bana?
Anatusikiza Kipara, Kipara popote ulipo tunakutafuta.
Unaweza ukatupitia hapa live kupitia EFM Tanzania YouTube, na pia unaweza kuendelea kutusikiliza. Sasa bana, mimi nacheza wimbo wa huyu kijana hapa, ndugu yangu Lamar, na pengine huyu kijana bana ni mmoja kati ya watu ambao umekaa nao muda mrefu, lakini pia umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye safari yake ya muziki. Ladies and gentlemen, huu wimbo bwana ni moja kati ya joints ambazo pia zilifanya vizuri sana. Anaitwa Young Dar es Salaam, wakati huo anaitwa Young Dee bwana, alikuwa anashirikiana na msichana anaitwa Cree Girls, au sio? Wimbo unaitwa Teacher. Here we go. Alianza wakiwa wadogo sana, wakati ule pia alikuwa ni mdogo sana. Nakumbuka alikuwa anakukuta naye pale, na miongoni mwa watu wa kwanza kabisa uliniita wakati kabla hujaanza kutoa naye ngoma, right?
Sijui bana.
Dogo D.
Dogo D ya kipindi hicho Dogo D kweli ilikuwa bado hata Young Dee. Story yenu ilikuwaje hasa mpaka ukampata akiwa kijana mdogo sana vile?
Nilipokuwa 41 Records alikuwa ananifuata.
Okay.
Anataka nimproduce, lakini sasa naona huyu dogo anakimbia shule, hataki kusoma, anataka kuja kufanya music. Nilikuwa namchukulia hivyo. Nikawa sijapata nafasi ya kumsikiliza.
Alikuwa na miaka mingapi pale?
Piga hesabu kama 10 na kitu hivi.
Hata 15, lakini alikuwa hajafika pale.
Hajafika kwa sababu kazaliwa 93.
93 hapo.
Yeah. Kwa hiyo piga hesabu 93 mpaka 2007.
2007, ya 14 hivi, 13 hapo, 14 hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
I say?
Kwa hiyo alikuwa amefanya nyimbo moja ya The Hub Records kama unakumbuka na Pancho. Lakini haikufanya vizuri. Sasa mimi ndo nikamchukua kwa sababu nilivyomsikiliza mara nilipopata nafasi ya kumsikiza nikaona jamaa ana uwezo wa kuandika vitu ambavyo haviendani na age yake.
Na age yake, of course, yeah.
Ndio hicho kitu ambacho kilinifanya nimpe nafasi sasa kuweza kurekodi. Kwa sababu ana uandishi mzuri. Unajua ile age ya 14 kuweza kuandika lyrics ilikuwa sio mchezo.
Yeah, sio jambo la kawaida.
Kwa sababu ilikuwa ni talent ambayo ni extra ambayo amepewa. Kwa sababu anaweza kuandika mashairi na kuongelea vitu ambavyo yaani unaona huyu anajuaje hivi vitu? Ndio nilimpa nafasi kwa sababu hiyo.
All right. Okay, sawa sawa. So yeah, hiyo ilikuwa ni story ya Lamar na mkali Young Dar es Salaam. Nimecheza huo wimbo wakati huo Lamar anasema ilikuwa bado hajaanza kuitwa Young Dee, alikuwa anaitwa Dogo D kipindi hiyo ndo. Baadaye ndo ikaja Young Dee na baadaye ikaja Young Dar es Salaam. Haya ni mabadiliko ambayo huwa yanatokea wakati mwingine kwenye ukuaji na vitu kama hivyo. Sasa anyways bana, Young Dar es Salaam bana naye ameweza kutujoin yeye akiwa kutokea nchini Marekani na ana salamu zako bana, surprise kidogo eh. So tunamjoin Young Dar es Salaam, Young Dee, all the way kutoka USA. What's up brother? Na unaweza tuambia nini bwana eh? Najua kidogo kama utakuwa umetoka toka usingizini hivi mzee, au unasemaje mzee wangu kutoka Washington hapo?
Bwana, kwanza umenidaka bwana, mida mibovu huku ndo naamka saa 12 asubuhi, lakini kwa sababu hii kesi ya Lamar kwangu ni kitu kimoja special sana, kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwenye safari yangu ya mziki, hata huko nilipo, maisha yangu ambayo naishi sasa hivi, naamini yeye ndo alianzisha haya mambo yote, so big shout out to him, na kwangu mimi ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Lamar ni zaidi ya brother, producer na kila kitu. So watu wengi nadhani hawafahamu kuhusu story ya mimi na Lamar sana, kwa sababu technically album ambayo ina hizo ngoma kama Teacher, ambayo ndo ilinitambulisha kwenye mziki, ilienda kwa mam, kwa Muhindi. So kipindi hicho kulikuwa kuna digital sana, nyimbo hazikuwa zinaenda kwenye digital platform kama sasa hivi. So album ilivyoenda kwa Muhindi, nadhani ilikuwa kama exclusive kwake. So mpaka juzi nilikuwa naongea na Lamar, tuna discuss jinsi gani kama kuna hizo nyimbo tunaweza tukazitoa zikaja kwenye platform hizi, kwa sababu my first album tulizindua, nakumbuka Club Maisha, ilikuwa na ngoma kali sana, ilikuwa na Teacher, ilikuwa na ngoma inaitwa Young Rapper nilifanya na Quick Rocka, na ngoma pia inaitwa Mzuka nilifanya na Chidi Benz, na kuna ngoma nyingine za harakati. Ndio maana nilikuwa nasema bwana, leo Lamar akija hapo mbananishe, hakikisha ana play ngoma ambazo zilitakiwa zitoke lakini hazikutoka. I mean, zilitoka kesi kwenye hiyo album, so kwa sababu watu hakupata nafasi ya kuzisikia. Nadhani kama yeye mhusika mkubwa ana uwezo wa kuwa na hiyo file, anaweza akazigusa. Kuna ngoma kama inaitwa Harakati, nadhani kuna ngoma inaitwa Ona, kuna ngoma inaitwa, yeye anazijua zaidi, kwa sababu kuna siku tulikuwa tunapiga story hivi akanisikilizisha and ilikuwa inarudisha memories nzuri sana. So hizo ni ngoma ambazo mimi nazikumbuka haraka haraka, lakini ni producer ambaye naamini kabisa kwa new generation producers wana kitu cha kujifunza, kwa sababu ukimsikiza Lamar ana sound yake na hiyo sound yake ameondoka nayo. So Ni kama vile unavyomsikia Swizz Beatz, unavyosikiza kuna maproducer kama kina Jermaine Dupri, unasikiza maproducer Mustard, unakuta wana sound yao. So tuna Lamar Tanzania kwa sababu alikuwa ana sound yake. Kuna Lamar, nadhani kuna Roy, kuna P-Funk, kuna hiyo sound ambayo ukisikia beat unajua huyu ni Lamar. So big shout out to him, na najua utakuwa mna siku nzuri, mtakuwa mna interview nzuri sana, lakini personally mimi ni mmoja wa wafaidika wa bwana Lamar kwa sababu Lamar alibadilisha maisha yangu. The Young Dee mnamuona sasa hivi asingekuwa hivi kama isingekuwa Lamar. So big shout out to him, na Mungu amuongezee sana pale ambapo pamepungua. Kwanza ni tajiri huyo sasa hivi, so he's good. So yeah man, shout out Young Dee, Dream City.
Young Dee anasema wewe ni tajiri bwana, lakini amekuombea dua nyingi, lakini anasema kwanza ni tajiri kwa kuongezea utajiri. Bwana, shout out to Young Dar es Salaam bwana, umesikia salamu zake kwako eh?
Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah. Na unaweza kumtazamaje? Ni moja kati ya watu ambao wamebarikiwa kuwa na talent sana. Zamani hapo alikuwa mtata mtata kidogo, lakini naona saizi amekuwa mtu mzima.
Amekuwa.
Kwa hiyo utulivu.
Umri
Lakini talent kutoka kule ambako mlitoka mpaka sasa na nini na mwenendo wake kiujumla. Ingawa sasa hivi yuko nchini Marekani, but I hope atakuwa anaendeleza tu harakati hizi pia.
Yes, amekuwa Young Dee amekuwa namjua toka mdogo mpaka anavyokuwa, mpaka alipokuwa mkorofi.
Kuna kipindi kidogo
Alikuwa kunajua alikuwa anapitia kwenye kipindi cha adolescence.
Of course, you know Young Dee, watu wengi wanashindwa kuelewa kuwa alipata umaarufu akiwa mdogo sana.
mdogo sana.
Yani unajua hata ule ukuaji wake.
Kwa hiyo sasa ile adolescence ndio ikamfanya kwenda kule kupitia ule wakati.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ameshapita huko kwenye teenage ile, amekuwa sasa amekuwa mature, sasa hivi ni baba.
Kiasi big sana.
Kwa hiyo ameshapitia ile phase, imeshatoka, amekuja phase hii sasa. Yeah.
Shout out to Young Dar es Salaam. Unamwambia nini? Yeye kwa kazungumza kwake bana, amekuambia dua nyingi sana.
Na mimi namwombea dua hivyo hivyo.
Wewe
Awe tajiri kama mimi.
Au sio? Bana, wewe unaomba utajiri bana. I hope uko uliko mambo atakuwa safi na utakuwa tajiri kama yeye. So yes bana, tutacheza sasa Classic Jam of the Hour number 2. Au sio? Tulicheza number 1 bana, eh? Sasa hivi tunakwenda kucheza Classic Jam of the Hour number 2.
Yeah.
Bana, Black iachie hiyo. Hii ni track ambayo watu wengi ukiwatajia jina la Lamar wanakutajia hii track. Ajabu ni kwamba hii ni zile track ambazo sisi tunaambiwa kuwa ni hardcore, au sio bana, hardcore tracks nini au za kigumu sana, lakini ukipitia zile comments 400 pale, asilimia zaidi ya 50 zinautaja wimbo huu, na hata kule X Twitter watu wengi wameutaja wimbo huu kwa maana kwamba ni wimbo ambao unapendwa sana, na mimi nina historia nao una Lamar, nitamkumbusha kidogo. Wimbo wa Geez Mabovu akiwa amewashirikisha J to the Mo pamoja na Fid Q unaitwa Mimi. Ni wimbo ambao tumeuchagua leo kama ni Classic Jam of the Hour number 2. Na ukiangalia Lamar, watu waliuchagua sana huu wimbo kwenye comment zile.
Yes.
Unadhani kwa nini? Yaani watu wameuchagua sana huu wimbo?
Kwa sababu ni classic hip hop ambayo imefanywa na watu na manguli wa hip hop ambao wa all, yani greatest of all times lyricist na hip hop artists wa muda wote katika Bongo Flava kwa kutokea.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wameunganishwa hapo na kila mtu anaongelea nyumbani
Yeah.
Yeah.
kwao, alipozaliwa, alipotokea.
Yeah. Okay.
Huyu ametokea Iringa, huyu ametokea Ilala, huyu ametokea Sinza, huyu ametokea Mwanza.
Yeah. Iringa, yeah. Ilala. Yeah. At that age bado ulikuwa mdogo na hawa tayari walikuwa na majina.
Ndio.
Uliwezaje kuwaunganisha kwenye track moja?
Niliweza kuunganisha kutokana na nilivyo create beat, nikampa, ilikuwa katika ku record album ya Mariam Geez.
Geez Mabovu.
Kwa hiyo Geez akaanza kuingiza sauti. Nikampa idea kwa nini tusishirikishe watu wafanye chorus kama walivyofanya, lakini content iongelewe kitu ambacho wewe umekiongelea na wao ukiongelee kwa kila mtu kwa upande wake yeye.
Yeah.
Kwa hiyo tukawashirikisha, alianza kurecord Geez, akaja Chidi. Chidi tukapata wazo tumweke Professor. Kipindi kile Professor anafanya vizuri katika top 10 artist wa hip hop ambao anafanya vizuri, Professor alikuwa anafanya vizuri kwa sababu, lakini tukasema ngoja tumweke J-Mo. Sasa kila mtu sasa akawa anataka kuingia, lakini muda ni mchache.
Nani mwingine alitaka kuingia huko?
J-Mo, kuna Langa, na
Jamaa alikuwa mtani. Hawaja Langa, okay?
Langa, of course. Yeah.
yes.
Wengi walikuwa wanataka kuingia zake, lakini sasa tukaweka limitation. Unajua hata nyimbo kipindi kile ilikuwa unaweza kwenda dakika 4, sio kama sasa hivi dakika 3.
Dakika 3 2. Sasa nataka tufahamu jinsi ambavyo kwenye hii ngoma unasema kwamba idea ya kwamba Geez Mabovu tayari alikuwa ashaka za kwake, si ndio? Kazungumzia yeye. Kwa sababu ninavyojua kuna zamani ilikuwa kuna baadhi pia of course ya watu wanasema kwamba ili mtu mwingine apate idea ya kilichoimbwa inawezekana pia akasikilizishwa baadhi ya vitu fulani, either kwenye jamaa of course alifanya mtu wa kwanza ili pia apate wazo afanye kitu fulani kizuri zaidi, si ndio?
Ndio.
Kwenye hii ngoma, kwa sababu ukisikiliza vizuri ni kama vile kuna watu kama either walikuwa washasikiliza kidogo, maana ukisikia mtu kama Chidi Benz ameua, ukisikia kina of course mtu kama Fid Q, yani kila mtu kaua kwa wakati wake.
Yes.
Ilikuwaje hii?
Yaani ilikuwa mtu anakuja kusikiliza anaona watu walikuwa wanafuta verse.
Akwa ilikuwa lazima usikize kwanza verse ya mwenzio.
Lazima usikilize, lakini unaenda kuandika, mtu anaenda kuandika anasema anakuja akisikiza delivery ya mwenzake au lyrics za mwenzake anaona ngoja nibadilishe mistari. Sababu ndio
Alifuta nani? Nani alifuta?
Wote walifuta.
Waliofuatia?
Yes.
Okay.
Walikuwa wanataka kufanya kitu bora alafu wanataka kufunikana. Kwa sababu beat yenyewe imewabeba,
Oh.
Yeah.
imewameza. Kwa hiyo sasa wanataka kushindana na beat lakini pia wenyewe kwa wenyewe.
When you created this beat, ilikuwaje? Kwa sababu haikuwa ya kawaida.
Ilikuwa ni inspiration, nilikuwa nasikiza tu muziki ya hip hop lakini
Inspiration ilikuwa inatoka. Kwa sababu mimi nikisikiza hii beat nasikiza ngoma fulani hivi ya Tony Yayo na 50 Cent, ile inaitwa So Seductive kama sijakosea hivi. Kuna kick fulani kama zitafanana hivi mle ndani.
hamna, hii ilikuwa ni inspiration.
I think hii si ilikuwa imetangulia kabisa.
Hii imetangulia.
I don't think kama zilikuwa ziko nani.
Ah.
Hii ni ya zamani sana. Nafikiri hii ilitangulia.
Ni kuna track moja ambayo ilikuwa nilipata inspiration lakini sikumbuki ipi. Lakini ideas zilikuja kichwani. Ukisikiliza kuna gitaa ting limepigwa, electric guitar alipiga Dunga.
Ah, okay.
Yeah, alipiga Dunga.
Ah, okay, so Dunga alishiriki kwenye hii ngoma, eh?
Alipiga hiyo gitaa.
Okay.
Yes. Yeah. Kwa sababu alikuwa muda mwingi tuko wote studio.
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu anaongezea au mimi kwenye tracks zake pia naweza nikaongezea. Yeah.
So how do you rate this song kwenye ngoma za hip hop ambazo umeweza kuzitengeneza?
Katika top 5 ya best collaborations zilizowahi kufanyika. Ukiacha overall.
Za kwako ama overall yani? Best collaborations za hip hop, right?
Ukiacha ya kwanza, yes.
Ina deserve kuwa kwenye top 5, eh?
Ya kwanza inaweza kawa Chagua Moja, Langa, Chidi Benz, nani, Fid Q.
Of course.
Ya pili inaweza kuwa Mimi.
Hii hapa.
Yes. Ya tatu inaweza kuwa Kimya Kimya.
Jmo Ngwea, yeah.
Yes. Au Mikasi.
Ya nne.
Ya nne inaweza kuwa Ukisikia Paa,
Kisikia Paa,
JCB.
JCB. Yes.
Ya tano.
Tumalizie.
Ya tano tumalizie na
So Mikasi umeiondoa hapo.
yes, nimesema Mikasi.
Ah, pale namba 3 sasa umetaja mbili. Kuna moja ukasema Kimya Kimya au Mikasi.
Inaweza kuwa Mikasi.
Inaweza kuwepo Mikasi. Kuna song umeisahau, maybe if you maybe kama haujaiweka kwenye top 5, Max sitaki kukuamulia. So that top 5.
But the list goes on.
Umesema in top 5, au sio? In top 5 umesema Chagua Moja, Mimi,
Yeah. Zipo tracks nyingi.
Kimya Kimya, si ndio?
Kuna CNN.
CNN, okay.
Yeah.
CNN.
Yeah.
Lakini nahisi kuna collab ambayo inapaswa kuwepo kwenye the best collab of all time.
Ipi? Ipi?
Mtazamo.
Of course. Yeah. Tazama pia.
So yeah, huwezi kuzikumbuka zote, yeah.
Siwezi kukumbuka tracks zote. Yeah.
So maybe tuseme in top 10.
Yes, top 10.
All right?
Yeah.
So in top 10, lakini mimi inakuwepo kwenye top 5. All right? Okay, hapo now I got you. Geez Mabovu.
Ndio.
Yeah? Kuna mtu mmoja alikuwa anasema hapa Lamar alikuwa anampendelea sana Geez Mabovu. Ni kama
Wengi walikuwa wanasema hivyo, hata J Mo ukisikiza album ya Geez ni classic, yani yote hamjawahi kuisikia, lakini ina nyimbo classic zote, nyimbo 12 ambazo hazijawahi kusikika.
yeah.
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 Hata Young Dee ana album yake ambayo baadhi ya tracks hazijawahi kusikika.
Young Dee ametuambia hapa kwamba una jambo la kujibu kwamba una ngoma zake ambazo anasema ni conscious.
Yeah, zipo. Yes.
Sasa una
Kaziita za kiharakati, lakini najua amekusudia ni conscious song.
Yeah, zipo hapa, kama tukipata muda tutaweza kusikiliza.
Alright, tunaweza tukachagua moja ya Young Dee na moja ya Geez Mabovu, right?
Yes, yes, yeah.
So leo tunaweza tukapata moja kati ya joint za Geez Mabovu ambazo hujawahi kuzisikia popote pale.
exclusive kabisa.
Yeah.
Make sure unabaki hapo usiondoke kwa sababu album ya Geez anayo na atatuambia kwa nini hajaiachia ama ataiachia lini, lakini tunaweza tukapata nafasi za kusikia. How do you rate Geez Mabovu kwenye best rappers ama best MCs? Unamweka kwenye top 10, top 5?
Kwenye top 5.
Kwenye top 5. Uwezo wake unadhani haukuwa wa kawaida, right?
Sauti, uwezo na uandishi pia.
Sauti, of course.
Yeah.
All right.
Delivery pia. Kwa sababu alikuwa na delivery ya peke yake.
All right.
Yeah.
Okay. Yeah bwana, basi tulikuwa tunaizungumzia Mimi kama moja kati ya joints ambazo ni noma sana, ambazo kusema kweli Lamar ni moja kati ya joints zake ambazo amezigusa hapa kusema kweli, na zinafanya vizuri mpaka sasa, manake kama ambavyo ameita ni classic hip hop collaboration ama classic hip hop joint, classic hip hop song kutoka kwake. Na ukisikiliza baadhi ya vipindi vya redio mpaka leo bado anapenda kuicheza hiyo beat hapo. Nitakukumbusha kitu kimoja Lamar, ulinipa huu wimbo kwa bahati mbaya, unakumbuka?
Kabla hujatoka.
Alafu nikakuuliza bwana, iligoma vipi mzee, niliachie kama unakumbuka, ukasema aya, usije ukaiachia. Anyways, lakini niliweza kuvumilia bana, niliweza kuvumilia kwa sababu baada ya kuniambia kwamba ulinipa kwa bahati mbaya, nakumbuka nilikaa nao wimbo kwa mwaka mzima, ndio ukaja ukaniambia sasa bro, tuuachie huo wimbo, if you can remember.
Kabla hujatoka. Ndiyo.
So nilikaa nao mwaka mzima bila yeah, nilikuwa niko Times, yeah.
Ilikuwa Times eh? Huku eh? Yeah.
Yeah, ilikuwa uko, nilikaa nao. Nilikuja kuchukua beats kwako. Nilikuwa na tabia ya kuchukua beats za hip hop. Kwa bahati mbaya Lamar akauweka huo wimbo. Nafikiri alisijua alitaka kunipa beat, maana hakuwa ameurelease. Nikamwambia nimelisikia dude moja hapa, lakini nikamuuliza tu kwamba je, niiachie? Ah, kaniambia hapana, usiiachie bado hiyo bana. So yeah, just like that.
Yeah.
So tumemzungumzia pia Geez Mabovu, ni namna ambavyo aliweza kufanya na nini, na uliniambia kuwa anaweza kuwa ni top 5 MC, ne?
Ndio.
Katika watu ambao umewahi kufanya nao kazi, sio? Yeah. Kimsingi yeye ni mmoja kati ya watu wenye vipaji sana ambao umefanya nao kazi. Nitacheza wimbo huu pia hapa ambao pia nataka nisikie maneno yako kutoka kwa bwana huu. Nitacheza kidogo tu, walau verse moja hivi, na hii pia inawezekana ikawa ni moja kati ya beats zako ambazo ni kubwa sana katika historia. Unaikumbuka na hii eh? So yes, wimbo unaitwa Naposimama Langa. Tumeicheza kidogo kwa sababu na muda nao unakimbia sana, na Lamar ana kazi nyingi sana ambazo tunaweza tukazijadili hapa. Sasa Lamar nakupa challenge kidogo eh? Mimi mdundo wa mimi na mdundo huu Ninaposimama eh?
Eh.
Ipi unaona ni hatari zaidi?
Zote hatari.
Kachomoa. Anyways, watu wanapambanisha. So kwako msikilizaji utaniambia baina ya mimi na Ninaposimama ipi kali? Wakati tunamzungumzia Langa, tumemzungumzia Geez Mabovu, lakini pia Langa ambaye naye ametangulia mbele zake kama Geez Mabovu.
Eh. Eh.
Hawa ni watu ambao kusema kweli hatujawafaidi sana kwa sababu wameishi muda mfupi pia.
Muda mfupi
But
Hata Albert.
hata Albert, yeah. Sitaki kuwapambanisha, lakini nataka wazungumzie mmoja mmoja namna ambavyo ulifanya nao kazi na uwezo wao. Tumemzungumzia kidogo Geez, namna Langa pia na uwezo wake kwako ulikuwa unamtazama vipi hasa?
Langa ni anajiita lyrical.
A natural gifted African.
Ni mshairi, ni mwandishi mzuri wa mashairi. Alafu Langa alikuwa very complicated unapoingia kwenye booth.
Yeah. How?
Alikuwa ni perfectionist.
Alikuwa anataka kazi yake imenyoka kabisa.
Atakwambia futa hii. Ah, hii sijaipenda. Yuko radhi hata aende akafanya mazoezi hata wiki.
Bana.
Aisikize afu ndo aje kuingiza. Alikuwa ni perfectionist. Ni kama msanii mmoja anaitwa Enika.
Anika, yeah.
Manika
Yani mtarekodi chorus sauti moja, mtachukua take kama 20. Alafu tena mje kwenye harmonies, kwenye melodies, kwenye bridge, yani ni session ya siku nzima.
Bana. Kwa hiyo Langa naye alikuwa hivyo.
achoka.
Yani ukiwa na session ya kurekodi, yani unajiandaa yani.
No.
Ni kama vile Diamond.
Ah.
Yes.
So this song, how, I mean, how long ilichukua kuimaliza hii Mnaposimama?
Hii alikuja ameshaandaa kila kitu, karekodi verse mbili. Rashidi akaja verse ya tatu. Kwa hiyo nilianza ku create beat, akaisikiliza akaipenda, ndo akaingiza sauti.
Okay.
Yeah.
Alianza siku hiyo au ulichukua beat kana kufanya mazoezi?
No, aliingiza siku hiyo hiyo. One take tena ilikuwa.
Eh?
Yes, one take
Alipiga one take.
One take verse ya kwanza na ya pili.
Alikuwa kwenye mood basi siku ama alikuwa yuko tayari?
Alikuwa kwenye mood.
Okay.
Yeah.
All right.
Yeah.
That's very interesting yani. So na Langa unamwekaje? Top 10 of the greatest rappers ama top 5?
Top 10.
Top 10.
Yes. Yeah.
All right. Nadhani ni one of the best lyrics kama ambavyo umesema, na heshima yake iko pale bwana.
Yes.
All right.
Yes.
Rashid, wewe unasemaje?
Ni katika wasanii wachache ambao waweza kuchana kwa Kiingereza na Kiswahili.
Naposimama,
Ndio maana akasema tajiga mwezi.
of course, yeah. Hata jiga mweze mimi nacha.
Anaweza kuchana kwa lugha mbili.
Unazungumzia Langa, mimi sio?
Yeah. I mean, no, sio Langa.
Langa ni moja
Naposimama beat na mimi.
na mimi.
Yeah.
Ah, mimi bado nasimama kwenye mimi. Of course mimi ni moja kati ya beat kali sana. Ndio maana pia kama ukiangalia vizuri hata tulivyoweza kuposti, tuliweza kutumia tu kile kionjo kwenye ile posti, yanamuona kabisa comments zimekuwa ni nyingi na nini. Mimi ni shabiki wa mimi zaidi. Ukiniambia kati ya mimi na nasimama, mimi naipa 60% na sawa naipa 40% kwa mimi, lakini kama ambavyo mimi tunazungumzia kuhusu mimi.
All right. Yeah. Now I feel you. It is one of the best songs kutoka kwake.
Pia nakumbuka zamani kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema baada ya kusikiza, baada ya kutoka mimi, kwa sababu ya ukubwa wa mimi, watu wakasema kwamba hii beat imetengeneza majani. Mimi nafikiri ilikuwa ni mojawapo. Yaani nilikuwa bado sijaamini. Lamar, unajua beat ilikuwa ni kubwa, afu zile kiki, afu style pia ya Lamar kipindi kile ukisikiza vizuri hata nyimbo zake za nyuma ilikuwa zina style fulani hivi tofauti, lakini mimi nikaja na ikawa na beat fulani hivi tofauti kabisa. Kwa watu wengi moja hapo ilikuwa mimi nikawa nasema kwamba itakuwa copy funky.
Unajua style ya kutengeneza beat kama ile ilitokana na Scott Storch. Nilikuwa inspired sana na Scott Storch. Kwa hiyo akaja na alikuwa anatumia strings sana, orchestras, ndo nikapata touch yangu, na mpaka producers wengine wa baadaye wakaanza kutumia hizo hizo strings ambazo nilikuwa natumia, kina T-Touch, wengi wametumia sana kwenye production zake hizo strings.
Yeah. Yeah.
Yeah.
All right. Sawa. Tumezungumza a lot of hip hop songs Lamar kidogo, na najua watu wasiopenda hip hop watakuwa wamenuna kidogo.
Mabinti utakuwa umemind sana.
Lakini sio kuna mabinti wanapenda hip hop. Kuna watu ambao hawapendi tu hip hop. Ni wanaume lakini hawapendi hip hop.
Kama kipara. Unamuona kipara simuoni.
Kipara tena.
Kipara mimi simuoni hip hop.
Okay. So now wanacheza wimbo huu. It is one of the best songs, na naamini kwamba katika safari ya huyu bwana ilisaidia kupave the way, yani kufanya njia yake ikaendelea kusafika na akaendelea kufanya mazuri na makubwa ambayo ameweza kuyafanya mpaka kufikia sasa. Nacheza wimbo huu hapa na ni moja kati ya production zako, unaitwa Moyo Wangu wa Diamond Platnumz. The song Moyo Wangu ya Diamond Platnumz ilikuwa ni moja kati ya joints ambazo zilifanya vizuri miaka hiyo, na it was a very hungry Diamond Platnumz wakati huo. I remember the time, au sio bana? He was just a little kid, na najua it was the time ambayo pia alikuwa anaendelea kupambania mafanikio pia. How mlifanya wimbo huu at a time, because he was trying to, ni kama alikuwa anatafuta some new sounds na nini, anajaribu hapa, anajaribu hapa. Kwako wewe ilikuwaje at a time ambayo bado na wewe pia ulikuwa kijana mdogo na unapambana?
Well, hii track ilikuwa mara kwanza alirekodi Sharobaro na Bob Junior, wakatofautiana.
Yes.
Ndo akaja kwangu.
Na kipindi kile kwa umetofautiana na Sharobaro.
Kwa hiyo ndo akaja kwangu, mimi nikai recreate upya na kuongeza vitu.
So ina maana asilimia kubwa beat ulipita kwenye ile ile ambayo ya awali ambayo ilifanywa kule.
Yeah, nilitengeza kwa sound yangu, lakini nilisikiza wanavyoimba.
Au ulitengeneza kwa sound yako. Okay.
Yeah.
So it was this song ambayo pia ilifanya sasa mahusiano yako na Sharobaro yakayumba hapo, sio?
Mahusiano yangu na Sharobaro ilikuwa kabla ya nyimbo hii.
Kabla ngoma hii, sio?
Itakuwa kama ndo ulichochea moto.
Hii tumerekodi 2010. Sharobaro tulitofautiana 2007.
Okay.
Oh, yeah.
Nini kiliwatofautisha wakati mlikuwa friends?
Kila mtu alikuwa ana ndoto zake. Yeye anataka, ana direction yake ambayo anataka kwenda na mimi na direction yangu. Kwa hiyo tukatofautiana.
Ilikuwa you more of hip hop labda ama nini? What was the reason?
More of kwenye vyombo, kwa sababu tuliko collaborate kwenye vifaa vya studio.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu akachukua, anataka kufungua studio yake, anataka kuwa na trademark yake, Sharobaro na mimi Fish Club. Yeah.
Ilishindikana
Yes.
kutengeneza mafahari wawili ndani ya studio moja.
Ndio.
Afote wakali.
Lamar ilikuwa ego hiyo, au?
Ego, lakini pia kibiashara zaidi, kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kutengeneza kitu cha kwake. Na tu kuweza kuwa, unajua mambo ya kupartner haya, at the end of the day mnakuwa mnatofautiana kifikra.
Okay. Lakini pia I remember ukimya wako sijui ama ni nini ilikuwa inafanya baadhi ya watu kuona kama labda ulikuwa jeuri. Yule kid alikuwa jeuri kidogo.
Sababu ujeuri kivipi?
Sijui, I don't know, maybe sio uongeaji.
Labda kwa sababu sio muongeaji sana.
Hivi ni msanii gani kidogo alikusumbua sumbua? Chidi Benz alikuwa, eh?
Hamna. Msanii kunisumbua kivipi?
Haikutokea ramsha ramsha kidogo, purukushani kidogo? Back in the days.
Hamna.
Haukuwa na tofauti na Chidi that time?
Hatukuwa na tofauti.
Haikutokea. Okay.
Najaribu kukumbuka artist gani ambayo tuko tofauti, hamna.
Haikutokea pia, eh? How do you rate this song kwenye ngoma zako na ukubwa wake, because this song ilikuwa ni kubwa pia at the time, yeah.
Ilikuwa kubwa na tukapata awards.
Yeah.
Yeah, kwa sababu nilipata awards mbili, mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Nilikuwa best producer Chema cha best music producer of the year.
Best producer. Yeah.
Yeah.
This song ilikuwa ni moja sababu za yeah, Popopisha, yeah, of course, yeah.
Hii hapa hapo popopisha tracks nyingi. Kuangalia track moja, nilikuwa na kwenye chart nilikuwa na over 40 songs. Yeah.
Za mwaka, eh?
Yes.
That was
2010, 11.
2010, eh? Yeah, 2010. So almost 40 songs mwaka 2010 peke yake zilikuwa kwenye charts.
Yes.
Wow, congratulations bana.
Asante.
Tunazungumzia miaka 14 iliyopita na Lamar alikuwa na nyimbo 40 kwenye charts za mwaka mzima. Ilikuwa ni fantastic journey.
Na kuna muda fulani nimemsikia Young Dee hapa anasema kwamba kwa yeye amefaidika sana kupitia wewe. Yaani maana yake ni kwamba mafanikio yake sasa ambayo tunayaona ni kwa sababu yako wewe hapo. Wewe kwa upande wako tupe na list ya wasanii kama watano hivi au saba ambao ni wasanii ambao wewe walianza kukupa mafanikio kupitia kazi ambazo umekuwa ushaanza kuzifanya kipindi hicho.
Chidi Benz, Langa, Geez Mabovu, Young Dee ni artist ambao tumefanya kazi kwa pamoja, lakini kila mtu amepata kutoka kwa mwenzake.
Okay.
Sio kwamba yeye peke yake nimtegemea au yeye ananitegemea. Tulikuwa tuna join sanaa zetu tuka create kitu fulani, kwa sababu mimi ku create beat haitoshi, lazima nipate artist, na artist hawezi kuimba bila kuwa na beat. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea. Yeah.
Okay.
Na hawa ambao umewazungumzia ni wasanii wa hip hop zaidi. Zamani hakukuwa na wasanii wengi sana ambao kuimba kufuata.
Na Mwasiti, Maunda,
Okay.
Angie. Mkumbuka Angie?
Yeah.
Maibo.
NGO, yeah, NGO of course, yeah.
Yes.
Zamani sana, sijui kwa wapi sasa hivi.
Yupo.
Yeah.
Angie, kuna Cray Girls.
Craigles, yeah.
Craigers.
Craigles waliishia wapi?
Washakuwa wa nani?
Watu wazima.
Washaolewa sasa.
Washati watu wazima.
Kuna story nilisikia kwamba Lamar moja katika wale mabinti bwana ilibidi
Asa hizo story zako wewe muulize.
sasa anaweza akajibu tu.
Mimi hizo si wewe ndo muulize Lamar huyo hapo.
Sasa si kwani si kawaida tu kwa sababu no, basi Lamar wasema tu hebu tujibu tu kama
Hata kama kuna mwingine.
Kwamba?
wale mabinti moja wapo nasikia ni kama vile kama tu mambo ya passion na nini aliamua tu kujipongeza.
Hata kama kuna mwingine.
Mna wale wadogo zangu.
Okay.
Yes, no.
Unasikia sasa? Lakini
No, wadogo zako kuna vitu vingi, engo nyingi.
Hamna.
ukumbuke pia anasema washaolewa Rashidi, kwa shauri yako. Kuja ukipigwa mitama nje huko mimi sipo bwana, sihusiki.
Huwezi kumsaidia kwa hiyo.
Si umechokonoa mwenyewe.
Sasa mimi sijauliza.
Mimi nahusika vipi?
Tunasimama kama sehemu ya mashabiki tunaulizia.
Tiwa mtama na mimi naongeza kofi. Kwa hiyo si wewe si mbea. Mimi sitaki mambo ya kimbea mbea hapa.
Sikiliza, umezungumzia hii ngoma ambayo tumeichapa hapa ya Moyo Wangu ya Diamond. Sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii ambao nafikiri ndio msanii ambaye ukiachana na wengine tunajivunia sana kwa jinsi ambavyo anafanya, tunaona mafanikio yake makubwa sana, si ndio eh?
Sana, sana.
Diamond, wakati mnarekodi ngoma ya Moyo Wangu, tupe moment jinsi ambavyo ilivyokuwa, jinsi ambavyo unasema kwamba jamaa ni mtu ambaye anataka kitu kizuri zaidi. Moment ambayo mlikuwa mnafanya hii ngoma, mnarekodi na nini, zile nenda rudi mara nyingi kama bana, piga hivi, najua ilikuwaje?
Yaani unatengeneza, anakwambia hichi hapa sikipendi. Wewe unakiona kizuri lakini hakitaki.
Yeah.
Lakini ilikuwa session ya usiku, alikuja yeye na Wema Sepetu, ilikuwa kama kwenye mida saa 7 usiku, mimi nilikuwa nimelala, akaniamsha, anakuja studio.
Yeah.
Kwa sababu session zake nyingi zilikuwa za usiku. Kwa hiyo tuka record. Ilikuwa ni process kubwa sana kwa sababu nilichelewa hata kulala mpaka saa 12 tuna record.
No. Hiyo kurekodi tu, hamna mixing, hamna chochote, hiyo ni kurekodi tu bana.
Hatuja mix.
Na after muda gani ndo mkakamilisha hiyo mixing na kila kitu?
Mix nilifanya kama baada ya siku 3 nikawa nimemaliza, lakini kuna siasa ilitokea kwenye radio fulani, wakasema mixing ilikuwa mbaya, ikapelekwa kwa Makochari kwa sababu ndio hiyo ambayo ilikuwa wanataka kuni toa kwenye, yes, kwenye radio fulani walikuwa na kila track ambayo nafanya wakawa wanasema kwamba mixing sio nzuri, lakini mimi nikisikiliza, watu wengine wakisikiliza ni mix nzuri.
No. Broke down.
Kwa hiyo kama walikuwa wanataka kunitoa kwenye njia ya siasa za muziki.
Siasa za muziki. Alright.
Na Lamar, bwana, hii ilikuwa noma kabisa.
Alright, sawa. Sawa, Blackie. I remember Lamar alisema atatupa nafasi walau tusikilize at least a song ya Geez Mabovu na Young Dee.
Na Young Dee.
Sasa walau tuanze verse moja labda ngoma ya Geez Mabovu, alafu tupate pia na Young Dee kwa sababu naona muda umekwisha kabisa. Hizi siasa za muziki hizi Lamar tutazungumza naye kwenye part 2 hii. Nadhani tutabidi tugusie hapa, lakini kwa heshima ya wasikilizaji ambao walikuwa wanauliza album ya Jeezy itatoka lini, basi walau tuwaonyeshe ngoma moja hivi kutoka kwa hiyo.
Tumeziacha kama zilivyo. Kidogo.
Hiyo inaitwaje utakaopiga hapo?
Mateso.
Mateso, eh? Okay. Exclusively hujawahi kuisikia popote Geez Mabovu, Lamar ameionjesha kidogo. Bana Lamar, mbona bonge la ngoma hili? Mateso featuring Matonya, eh?
Na Mwana FA.
Ai, sina mwana FA yupo.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
I say. Sasa utaiachia lini mzee?
Tutaiachia.
Leo najua leo watu hii ngoma ni kali unajua eh? Umeisikia vizuri Rashid?
Yeah, of course.
Eh? Au Black unasemaje? Kali sana ise hii ngoma.
Tumerekodi mwaka 2007 hiyo.
Iye?
Ah.
Ina miaka 17. Okay. Kwa nini hujataka kuziachia bado hizi ama hii album ya Geez Mabovu?
Sijaona sababu ya kuweza kuachia kwa sababu sitaki kuachia tu, lazima kupatikane income ya kuweza kibiashara zaidi.
Okay.
Yani sitaki kuachia kwa sababu watu wasikilize. Nataka nitengeneze kitu ambacho kitakuja kulipa na kuweza kuwapa wazazi wake pia pesa.
Okay.
Yes,
Unaweza kuwa invite watu, labda mtu ambaye anaweza labda kuinunua album, kuinvite.
naweza ku invite.
Unaweza ukafanya kama Wu-Tang, unauziwa mtu mmoja tu ambaye anapewa price fulani ambayo familia itanufaika, mashabiki wapo hiyo.
Ama mtu yoyote ambaye yuko interested ambaye anaweza nataka nifanye kitu ambacho yani legacy iweze ku, yes.
Ilipe.
Yani kwa sababu Jeez ni artist ambaye ni mzuri lakini hatukuweza kuwa naye kwa muda mrefu.
Sawa sawa. Yeah. Na hakunufaika sana.
Kwa nataka nimpe hiyo value.
Na hakunufaika sana na muziki.
Hakunufaika, yes. Nataka nimpe hiyo value.
Yeah, sure. Yeah. I say sawa. Black iachie ya Young Dee ambayo nayo tunahitaji kuisikia hapa, ambayo haijawahi kuachiwa kabisa, na Young Dee alisema kwamba huyu mzee aulizwe kwa nini hajaachia. Hii inaitwaje na
Inaitwa Milele.
Okay. Hii inaitwa Milele. Hiyo nyingine ambayo haijaachiwa ya Young Dar es Salaam, I say. Lamar bwana, kwa nini unawachokoza watu I say, rafiki yangu bwana eh? Kwa nini sasa za Young Dar es Salaam umejiachia hii rafiki yangu?
Ziko tracks kwenye album, ziko tracks 10 ambazo hazijatoka.
Okay.
Hiyo ni ya kama baada ya Teacher hiyo, na kuna zingine ambazo hazijawahi kusikika kabisa.
Alright.
Yeah.
Sawa. Lamar, production vipi?
Tuna dakika moja tu hapa.
Production kama kawaida, mtu anataka nifanye production ananibook tu.
Zinaendelea? Anakubook.
Yes.
Kwa hiyo una uwezo wa kufanya kazi upo.
Tena mkubwa zaidi ya kipindi kile kwa sababu nimekuwa exposed zaidi, nimesikiza muziki tofauti.
Kwa hiyo ni mtu wa kubook.
Alafu ukiangalia mimi production yangu, muziki ambayo nilikuwa naifanya miaka 15 iliyopita ndio sasa hivi unafanya. Kwa hiyo it's just I was ahead of my time.
Yeah, okay. Sasa Lamar, thanks for your time. Tutakuita for part 2 bwana.
Sawa.
Tena pengine karibuni hapa kwa sababu bado mambo mazuri sana.
Sawa sawa.
Na hapa tunapoishia hapa ndipo tutakapoanzia. Sawa Lamar?
Sawa sawa.
Okay. Jamani, hapa tunapoishia hapa ndipo tunapoanzia. Hii ni ngoma ambayo najua mlizungumzia sana. Part 2 tunaanza nayo. Asante kwa niaba ya RDJ Black na ndugu yangu hapa Rashid Begani. Huyu ni Chidi Benz, inaitwa Pom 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 Pompisha. Najua hii mtaisubiri sana na part 2 tutaanzia hapo. Asante.